Ili tujifahamu. Pentekoste halisi ni yupi? Pentekoste halisi ni yule aliyojaa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ukijaa Roho Mtakatifu utajichanganya. Lakini Pentekoste feki ni yule ambaye alijaa akamwacha. Ukishajaa Roho Mtakatifu afu ukamwacha, unakuwa nini? Farisayo. Unakuwa nini?
Farisayo.
Farisayo. Yaani Farisayo ni yule ambaye anafanya vitu ambavyo hawezi, anavisema vitu ambavyo hawezi kuvitenda. Si unaelewa? Wanasema mimi na Yesu, mimi nimeokoka, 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 lakini akienda pale anabamizwa. Yesu anamwacha kwenye kona pale. Si unaelewa? Mimi nasali kanisa la kiroho, mimi nani, lakini mambo yake tofauti. Huyo ni Farisayo. Ukisema umeokoka, umeokoka hapa mpaka nyumbani. Umeokoka nyumbani mpaka wapi? Sokoni. Mpaka kwenye daladala. Umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wokovu usiwe na nini? Na mipaka. Tukaelezea hatua kuu nne za wokovu, hapo tulitoka. Tukafika kwenye mambo yanayotokea baada ya mtu kujaa, kukutana na Roho nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Tukaisha, tukapita hapo. Tukaja kwenye dalili za mtu kupoa kiroho. Hapa ndipo ambapo tulipofikia. Dalili za mtu kupoa
kiroho.
Hapo pazuri? Hapo ni pazuri kwa sababu utajikagua. Hivi dalili yangu ni ipi? Kama kuna dalili ya mtu kuumwa malaria, vile vile kuna dalili ya mtu kupoa
kiroho.
Na kuna dalili ya mtu kukua, kuwa moto. Sote kila kitu kina dalili. Hakuna kitu ambacho kina nini? Njaa ina dalili. Umaskini una dalili. Kushiba kuna dalili. Kila kitu kina dalili yake. Haya, tusome andiko letu Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Fungua hapo tusome pamoja. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 15. Biblia inasema, umefika hapo? Naomba ufike usome. Some, mimi nitafuatisha. Nitaweka kwa nukta kwa nukta ili watu waelewe vizuri. Naomba ufike hapo, mtu mmoja usome. Kwa hatua kwa hatua.
Yohana 3:15 mpaka 17.
Tende inasemaje?
Nayajua matendo yako.
Nayajua matendo yako.
Ya kuwa hu baridi.
Ya kuwa hu baridi.
Wala hu moto.
Wala hu moto.
Ingekuwa heri.
Ingekuwa heri.
Kama ungekuwa baridi.
Kama ungekuwa baridi.
Au moto.
Au moto.
Basi kwa sababu huna kwa sababu una uvuguvugu.
Basi kwa sababu Una uvuguvugu.
Wala hu baridi.
Wala hu baridi.
Wala hu moto.
Wala hu moto.
Nitakutapika.
Nitakutapika.
Utoke katika kinywa changu.
Utoke katika kinywa changu.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri.
Kwa kuwa wasema, Mimi ni tajiri.
Nimetajirisha,
Nimejitajirisha.
Wala sina haja.
Wala sina haja.
Ya kitu nawe.
Ya kitu nawe.
Hujui ya kuwa wewe umnyonge.
Hujui ya kuwa Wewe umnyonge.
Na mwenye mashaka.
Na mwenye mashaka. Ninakushukuru kuenena maneno haya kwenye madhabahu yako hii teule takatifu. Watu wako Bwana wakapate kuelewa na kujifunza. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Hapa tunaposoma, andika dalili za mtu kupoa kiroho. Tunaposoma Ufunuo Yohana, ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mtume Yohana. Yohana huyu ni miongoni mwa wale mitume 12 wa nani? Wa Yesu. Lakini miongoni mwa wale wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanakuwa karibu na Yesu sana. Unapoongelea Yohana kwenye Biblia kuna Yohana wawili. Kuna Yohana mwana wa Zebedayo na Yohana nini? Mbatizaji. Sasa hapa tunaongelea Yohana mwana wa Zebedayo. Yohana Mbatizaji baba yake alikuwa ni Zakaria. Sisi tunaelewana hapa? Alikuwa ni Zakaria. Na yeye alikuwa alipatikana kimiujiza ujiza. Wazazi wake walikaa muda mrefu hawana nini? Hawana mtoto. Kwa hiyo akawa anaomba, lakini mzee Zakaria alikuwa ni kuhani. Yeye alikuwa kazi yake ni kufukiza uvumba madhabahuni kwenye hekalu la Bwana. Lakini wakati anafukiza anamuita Bwana kwa ajili ya kupata baraka. Sema baraka. Bwana akamtokea malaika, akamtokea akiwa madhabahuni. Sema kuna faida kuwa madhabahuni mwa Bwana.
Kuna faida kuwa madhabahuni mwa Bwana.
Kuna faida kwa kukaa madhabahuni mwa nani? Kwa hiyo Bwana, malaika akatumwa ampelekee ujumbe akiwa kwenye madhabahu kwamba wewe Zakaria uliomba sana, lakini utapata majibu yako yamesikika na kilio chako kimesikika, mbingu zimeitika kwa ajili yako, na mke wako atakwenda kupata nini? Mimba, na atazaa nani? Mtoto, nao watamwita nani? Yohana. Sema Yohana.
Yohana.
Sema Yohana. Kwa alitangazwa. Kazi yake ilikuwa ni kuhubiri Injili, kuambia watu, kueleza makosa yao, watubu, wamgeukie Yesu, kwa maana Yesu anakuja. Alikuwa anatengeneza nini? Njia. Lakini alikuwa chakula chake ni asali na nzige, na alikuwa hakai kwenye nyumba, alikuwa anakaa mwituni. Ilikuwa ni wito wake wa aina hiyo. Anakaa mwituni, anakula asali na nzige, hali mishikaki wala hali matembele, ni asali na nzige tu. Anahubiri kilomita 60 umbali wanapokaa watu, na watu wanafuata. Watu wanafuata kile unachokisema, wanafuata ile nguvu. Uwepo wako wewe na ulivyo na sifa zako sio wewe, ila ni kile kitu ambacho Mungu amekupa, kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Huo jinsi ulivyo, watu wanavyokuona, sio wewe kwa sababu ni Mpare ama Msukuma, ni kwa sababu kuna kitu Mungu amekipanda ndani yako, ndiye kinakufanya kukupa heshima. Mimi unaponiona hapa sio mimi, sina chochote, ila ni ile karama Mungu aliweka ndani yangu.
Amen.
Nje na hapo, cheza vibaya, ruka ruka, Mungu anafuta, anakitoa, anasema nitakiondoa kinara, ruka ruka. Ndio maana niko very serious kwa habari ya Mungu, sababu najua kinachonifanya mimi watu wanione, watu waniite mtumishi wa Mungu ni Yesu aliyokuwa ndani yangu. Nje na Yesu, wewe mpagani kibaka kama vibaka wengine. Hello?
Amen.
Kwa hiyo lazima uelewe, nje na Yesu wewe ni makolokolo mengine.
Hapo.
Kila mtu alikuwa kituko kabla hajaokoka. Ulikuwa uaminiki. Hata ukikatiza tu mtaani kama ni kijana, wanasema fungia binti yetu ndani. Maana yule ni kipanga kile, kicheche. Si unaelewa? Ulikuwa uaminiki hata ukipewa pesa, huyu ni mdokozi mwizi. Uaminiki ukipita mtaani, wanaume wanafungiwa ndani. Utawakamata wanaume za watu. Si unaelewa? Lakini baada ya Yesu unaheshimika, watu wanakusikiliza, wanatamani kusikia unachosema, wanatamani kusikia pointi zako, wanatamani kukuona, maana umejaa Roho Mtakatifu. Yuko Yesu anaonekana, yuko Bwana amejifunua ndani yako. Huo ndio wokovu wa kweli,
Amen.
ndio Roho Mtakatifu tunayemsema. Wakati wanapiga wakina Petro, wanawapiga mawe, wanaofunga, wanatupa kule, wakawatazama. Wakati wanaangalia, Biblia inasema wakiwatazama hawana elimu, hawana hela, hawana chochote, lakini walichokigundua kimoja, wasema hawa watu wana Mungu ndani yao. Ni bora ukakosa vyote, lakini ukawa na Yesu ndani yako. Nitakusaidia nini? Simaanishi usitafute, lakini naongelea cha thamani ambacho kitakufanya uonekane wa thamani katika dunia tulionayo. Usitafute umaarufu, unaishi ya Roho.
Amen.
Mpaka leo mzee Kulola si unamwongea? Eh. Wewe unashindania nini? Shindana kujaa Roho. Unashindana kusengenya watu? Unashindana kutembea? Shindana kujaa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kunena kwa lugha. Paulo anasema mimi nanena kuliko wote. Eh. Shindana kujaa upako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hicho ndicho cha msingi. Wamama wa zamani, wababa wa zamani walishindania hayo mpaka leo historia zao tunaziona. Ungewasoma wewe, wangekuwa vibaka, ungewasoma wewe? Ungemsoma leo? Ungemsoma Elia? Angekuwa kibaka, ungemjulia wapi? Yesu amempa umaarufu mpaka leo tunamsoma Elia na rekodi zake hazijavunjwa. Petro hatumjui, lakini tunamsoma leo. Ibrahimu, si huyo mnamsoma Ibrahimu hapa? Mpaka tunapambana, ilikuwaje, ilikuwaje Ibrahimu? Mnamjadili mzee wa watu. Kwa nini? Mara Bwana alimpa thamani ya juu. Ukiwa na thamani ya juu, hata kama ukiondoka leo, jina lako litatembea, jina lako litasema, matendo yako yatasema, umaarufu wako utabaki, harufu yako itabakia. Hata kama umelala, bado watu watakusema kwa sababu ya mazuri uliyofanya. Tamani uache kitu, hautakiacha kwa akili zako, ni Roho Mtakatifu atakufanya uache kitu. Acha legacy. Hata kama umelala pale, watu wasema kimelala chombo. Watu wanakuaga pale wanasema hapa kimelala nini? Chuma. Sio umelala watu wanasema bora tu aondoke huyu. Bora aondoke, kwa kweli Mungu ametupumzisha. Ametusaidia mno. Kamuondoa huyu. Unapoondoka watu wanalia kwa uchungu, maana kimeondoka chuma. Si tunaelewana? Uache kitu. Tunamsoma leo Elisha. Si tunaelewana? Elisha alikuwa mfanyakazi wa nani? Mtumwa wa nani? Wa Elia, si ndio? Mpaka leo tunasoma. Kashakufa, miaka imepita. Imebakia mifupa tu. Wakati Israeli wanapigana, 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 wamekimbia mbali. Jeshi la Washami wakati wanakuja wamebeba maiti imekufa. Wakati wanakimbia maiti ikaanguka kwenye kaburi la Elisha. Maiti ikainuka. Maiti ikainuka. Alishakufa lakini anafufua maiti bado. Upako excess. Yaani upako mpaka unabaki kwenye vijiko vyako nyumbani.
Amina.
Si unaelewa? Sio hao wauni, unasikiza wauni wanaoponya na chumvi. Achana na wauni hao. Upako ulibaki kwenye vitambaa vya mafua vya kina Petro. Kivuli chao wakati wakienda kusali hekaluni jioni, watu wakishapita wanaenda kulaza wagonjwa kwenye njia walipopita, kivuli tu. Nini? Maombi, Roho Mtakatifu. Ndio nayemsema hapa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Umaarufu wako sio kwa sababu unasema sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima ujichekeche, ujipime viwango vyako. Kupoa kiroho ni hali ya mtu kuto kuyapa kipaumbele mambo ya Mungu ambayo hapo mwanzo aliyaona yana thamani sana. Unaona? Akishaugua, dalili ya mtu kufa ni kukosa hamu ya kula. Yaani kutokula ni kwamba unataka ufe. Ndio maana hata ukifungwa gerezani ukigoma kula wanakushitaki nyingine unataka kujiua. Maana ile ni dalili ya kufa. Huwezi ukaishi bila kula. Wanasema mwanamke sio siku 8 na nini na nini. Ukiendelea zaidi hayo Bwana labda amekuruhusu. Si unaelewa? Wakina nani hao, wakina Musa, wakina nani hao walitembea, Bwana aliwapa neema kwa kibali maalum. Unaondoka lakini Bwana yuko ameshikilia kwa sababu yeye muweza wa nini?
Kwa hiyo
Kuna kitu alikuwa anataka kukifanya. Siona watu wa Mungu eh? Kwa hiyo dalili ya mtu kufa ni kukosa hamu ya kula. Kuna wakati unaletewa chips pale, unaona chips zinanuka. Wakati chips ukiwa mzima ulikuwa unaziona nzuri mno. Chips kwako wewe ni chips na kuku. Unaona yani chips ni chakula ambacho ni cha hali. Zamani ulikuwa unaona ibada ni ya muhimu. Ibada ni ya muhimu sana. Lakini na wakati ibada unaiona ni kama ya kudownload hivi. Ibada ni kama ya kudownload hivi kwenye kona na MB 2. Ni ya kujivuta shuka kwanza mpaka ujitafakari sana. Upige mazoezi kidogo ndio upate hamu ya kwenda ibadani. Ukiona hivyo dalili ni indicator kwamba gari inazima mafuta muda wowote. Dalili ya kufa ni kukosa pumzi. Unahema chui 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 chui, wanaekea pampu, wanaekea gesi. Dalili ya nini hiyo?
Ya kufa.
Pumzi ni lugha ya picha ya Roho Mtakatifu, anasomeka kama upepo. Pumzi ya kiroho ikiisha ambayo Roho Mtakatifu, dalili ya nini? Ya kufa. Hiyo ni dalili hujafa, lakini dalili ya nini? Ya kufa. Si unaelewana pale? Mambo mengine huyataki kabisa, dunia yote kuletewa hela pale. Unaona hela haifai. Maana utaifanyia nini muda ule? Unaletewa maini pale, maini hutaki. Unaona? Ukiona mgonjwa anaumwa anafakamia mpaka saa 2, huyo mzima mpelekeni nyumbani. Huyo mpelekeni nyumbani kapona.